Ya meno, leta meno one by one hapa kwenye sinia. BOSSKHAN, sasa basi, hakikisha watu wako wa mwanzoni watakaokula katika huu samaki, watakaokula samaki hii. Hey, baba, why? Weka namba to buy maji. Niweke namba tena, nimekuombaomba. By the way, ngoja hii opportunity ningetumia kupea watu chakula kwanza. Ni muda mrefu nina pesa yenu bwana. What I have to do sasa simu ngoja. Hii namba haijui. Namba ambayo anaijua ni hiyo nyingine. Ala, ngoja. Ngoja. Alikuwa anaitwa sijui kama anapatikana. Ngoja. Hii namba sipende kutumia ina, anaitwa haijui, ni kesho tena. Ni kesho. Hiyo namba iko huko. Hiyo namba iko huko. Mama ameniroga Makede. Ngoja niweke AI kidogo, nilisahau AI. Unajua TikTok sijui labda kuna mtu anataka kujitoa roho. Thank you my darling. Thank you. Mungu, why me, why me, Mungu, why me? Kila nikitombana, nikiingiza huku nikiingiza kule, nategemea nipate mapacha watatu, wanakuja wawili. Mungu, why mimi narogwa kila kukicha? Mungu ananiroga, why? Wanarogana, wanarogana. Unatunganya. Una maana gani wewe? Unatunganya ni Kiswahili gani? Sura ka chapa. Wewe, hemu ongea vizuri kwa kituo. Hapa ndio unaona comment vizuri sasa. Unasema? Unasemaje? Na tu hemu ongea tena Mtume Muhammad. Hii nitaiweka wapi simu? Hemu je niweke hapa. Ehe. Unajua niko kwenye live mbili. Eh? Unatunganya maana yake ni nini? Anyway, anyhow, sikuwa na haja yoyote ya kufungua live leo. Niko kwenye birthday ya ndugu yangu Punisher. Na mtoke huku mwende kwa Punisher, account yangu nyingine, main account iko huko. Mkamtaptapie, mumtumie money gun na roses kama kawaida, ni ndugu yetu. Hapa sasa kilichonileta hapa ni udaku. Na huu udaku sitokaa sana, nitawatoroka. Haiwezekani. Lion zinaruka huko kuruka. Mtume lion yapi? Mashallah. Wow, this is amazing. Congratulations Punisher. Lion ya tatu. Wow. Walai nyota wakapanisha. Congratulations my friend. Congratulations. Au niwe mganga ghafla. Si wanarogana, tulie. Si unataka drama. Let me show you. Mtatumaliza mwaka huu. Mna mambo mengi mwa hii TikTok. Ngoja. Nifanye nini? Ngoja. Nimetuma. Ngoja. Mumezidi. Mumezidi. Ala. Kila kukichwa mirogo mirogano. Mirogo mirogano. Haya. Na mimi ngoja nije niwaroge. Mumezidi. Sasa watoto wamepeleka wewe wako, ngoja. Ngoja. Iko wapi? Fuck off. Ndio maana sipendangi mtu kuingia huko. Sasa iko wapi kitu? Na ingenipa burudani kweli hiyo kitu hii. Na watu walivyokuwa na kichwa kigumu, uwafuate huko juu. Ushakuona Wanakuambia watoto viburi wataki wafuate kwenye room zao kumaanina. Sasa hii kitu iko wapi? Ngoja. Iko wapi jamani? Hawataki ni jamani. I swear siioni hiyo kitu. Bwana mimi nimechoka, mtajua wenyewe majirani. Mimi siioni. Sitaki kwenda huko juu sasa. Huko juu ndo kuna mabalaa. Ya meno, leta meno one by one hapa kwenye sinia. BOSSKHAN, sasa basi, hakikisha watu wako wa mwanzoni watakaokula katika huu samaki, watakaokula samaki hii, hakikisha mmoja anakula kichwa, mwingine anakula miba. Hakikisha usikose kupata mavi yao ya asubuhi tuweze kuyafanyia kazi. Nyota waka, lion waka, lion waka, nyota waka, nyota waka, waka waka. Jaga jaga jaga, ajaga jaga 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 jaga, ajaga jaga jaga jaga, abuguju buguju buguju, abuguju bagaja, abuguju bagaja, buguju buguju bagaja, abegeje begeje, eboguju buguju, abuguju bugu. Sasa we mambo ya salamu ya nini na tunarogana hapa? Angalia huyu sasa huyu. Wewe na una kazi ya salamu alaikum, tunarogana hapa unaleta mambo ya salamu. Hujasikia watu wanataka kuuana huku nje? Wewe unasikia niko busy na buguju buguju. Wewe uko salamu alaikum, salamu alaikum. Wewe una wazimu. Eh? Una wazimu wewe. Mambo ya salamu ya nini saizi hapa? Tunaangalia namna kunavyoenda huko nje. Watu wanavorogana, wanavyopigana au hujaona TikTok kuna waka? Ngui ino. Mimi sipendi. Hebu niingie kwenye hiyo mudi tena. Unanitoa kwenye mudi yangu. Unajua niko kwenye mudi ya waganga. Sasa unakuja kuniharibia mambo hapa. Mama nakufa. Waka. Umemwona huye? Huyu anaitwa Sidi Baby. Mchukue, mwingize kwenye sufuria, mkange, mtoe kucha za miguu. Waka. Waka. Hawa tu si wana kazi hawa. Majirani, hii dunia sina maneno. Wama yushriku billahi faqad iftara ithman adhima, anayemshirikisha Mwenyezi Mungu amefanya makosa makubwa. Na anayemshirikisha Mungu ni nani? Ni yule ambaye anaamini kwamba nguvu yake na mafanikio yake yapo kwenye imani tofauti ya kumwamini Mungu, ipo kwenye mikono ya mwanadamu. Umelaaniwa. Yoyote ambaye unaamini hakuna nguvu ambazo Mungu anaweza zaidi na kuzee kwa mwanadamu, umelaaniwa. Umelaaniwa. Riziki anagawa Mungu. Hizo nyota mnazozitafuta Mungu ndo analeta. Ana yaruzuku mayashau bighairi hisab, maana yake anaruzuku amtakaye kwa muda autakao. Shirki ni laana kubwa sana. Hey, hapo hapo nyota yako aliondoka nayo BOSSKHAN, umesikia baba lao, akaichukua akapeleka kwa makaburi. Sasa inabidi tumroge, tuondoke na ndevu zake zile, tuzichukue tuunganishe na mavuzi yake. Hapo hapo kidogo, hakikisha usiku unapaa. Ukishapaa mwibie nyege kidogo, mix by mix, mix by yax katikati hapo, tutazika kwenye makaburi ya hapa Mbokolea Mombasa. Hey. Puh, lanakumullah. Ama we ndo mganga eh? Kwani hamjui? Mi ndo mganga, tena mganga mkubwa. Ulifikiri nitakubishia nikwambia mimi sio mganga? Subutu. Mimi unavyotaka na mimi nataka. Ukiniita mbwa na kuambia mimi ni nguruwe, kwa sababu ninawajua. Kwa hiyo ulikuja ama wewe ndo mganga? Mganga, mimi sio mganga. Mimi ni mganga.
Mwikali, niko hapa. Utacheka. Ndo kwanza umesikia leo au hujasikia kwenye storia zangu huko wakisema mimi ni mganga? Ni basi tu hujaninyongesha, nikujue nikugange vizuri. Hebu ninyongeshe mara moja ujue namna kunavyoenda. Ujue namna na nitahakikisha ondoyo ile ambayo hujawahi kutoa miaka 7 iliyopita. Unadinyana lakini ondoa haikutoki ya kutosha. Na kudistinya inakutoka ya maana vrr pakacha, vrr pakacha. Hakikisha naingiza mapacha wawili. Sasa angalia vita left right center. Nyota. Nyota where? Nyota which? Hivi kilichonileta kwanza hii TikTok saizi ni kitu gani? Unajua ni basi tu, na mimi naye sipendi kupitwa, nipitwe mimi ni huko. Niko kwa birthday naangalia kunavyoenda, na mimi hapa nipo, sibanduki. Lazima nijue kinachoendelea. Haya, Mwiti nimemsikiliza kwa umakini. Ameongea, amefunguka Mwiti, akaongea vitu vingi. Nilijua, lakini sasa na huyu mwingine naye ameongea. Anyway, dunia na maneno. Warabu wa Pemba. Mwiti mpaka amenivalia dera hapo. Kuma nini? Amevaa dera huyo. Mwingine ameweka kidudu mtu, mwingine sio ameweka vitu gani. Sasa hii chai nitawaletea kesho. Nipeni muda wa kuifuatilia kwa umakini, nije kesho niichambue vizuri sana. Bwana, bwana gani tena? Alide wamesema. Warabu wa Pemba guys. Mbona mimi sijajitokeza? Au mbona mtu mwingine hajajitokeza au mtu mwingine hajajitokeza? Why ni mwezi na jua? Kasema mbona sina mimi ni bwana ya nani tena? Mbona mnanichanganya, mnanipa taarifa nusu nusu? Eti wamesema mimi nimefanya? Eh? Nimetajwa. Nimetajwa mimi. Hey, naua mtu. Ye, mama yangu we, nimetajwa na nani? Nimetajwa na nani? Mimi nimedu? Mnataka kunidrag na hizi vita zenu ambazo hazina vitamini D. Vita ambazo hazina ulokole wala upasta wala Uislamu. Vita gani hizi mnaniingiza ndani? Apande mtu anieleze. Apande mtu anieleze vitu ambavyo vinaeleweka. Mimi siwaelewi. Kuja unieleze, kuja hapa. Wewe ambaye nimekuvuruta, kuja unieleze. Hizi ni mambo gani hizi? Sioni
Imesemekana unanyonga sana na mama yetu.
subiri kidogo wewe, subiri, subiri, subiri.
Imesemekana hivyo.
Trip left. Okay. Mimi nimefanya sasa, yes, mimi nimefanya nini? Na husika vipi na drama zenu za waganga?
Imesemekana wewe unyonga, nyinyi unyonga usiku yote.
Shuka. Shuka. Hizi taarifa hizi hapana. Ni Mwiti Alide, umerekodi hiyo kitu, ni ukweli? Mwiti, msiniingize kwenye drama zenu, mimi sipo kabisa. Piganeni mpaka mmalizane huko kivyenu vyenu, msinipake mavi ya kondoo. Kwa hiyo mmeambiwa na mganga wenu Muje muni mix kwenye drama yenu tuchafuke wote kumanina. Amunipati ngo. Amunipati ngo. Ngo mi simo. Mganga wenu aliwaambia mumix humu Tanzania, mkisha mmix humu ndo kitawivana vizuri. Kumanina. Kumanina. Na nikitaka kuwapea drama hapa, mbona kutache hii TikTok inaweza ikasimama? Mwiti Alide, ni wewe si ni blogger umesema una post. Hiyo kitu ni ukweli? Sandi, wewe ndo mama yangu ulinizaa. Sura ka kipochi manyua cha kuku. Eti Mrwanda. Mrwanda ni baba yako alozana mama yangu nikazaliwa mimi. Olundu meru goka goka peru meru. Mimi nakutajia unanitajia kana kwamba unanijua zaidi, unanitambua zaidi. Sura ka kipochi manyua cha mbuzi. We toka hapo usinichezeshe magame. Alide amesema ana posti. Alide posti niangalie. Nijue kesho naanzia wapi. Kwa sababu hapa sio bure. Ina maana waganga zao wameshaambia waniingize humo ndani na mimi niwe mixer. Sasa masuala ya kunyonga yametokea wapi? Mimi jina langu linahusiana vipi? Alide, niambie ni ukweli umesikia? We ni blogger, mimi nakuamini, unajua. I trust you. Eti mimi nanyonga. Siaje pia nimnyongeshe. Eti mimi nanyonga. Sasa mimi nahusika vipi katika hii mambo yote guys? Tuseme tu ukweli. Hiyo drama mimi nimeingia was nani kwa mlango? Mimi nimeingia was too late.
Assets and shares will be
Niko busy, niko zangu birthday ya Punisher huku kwenye akaunti yangu nyingine. Sasa nyinyi mna kuja hapa. Kuja kunisumbua akili yani. Kuja hapo nieleze vizuri. Mimi na Big Daddy. Yaani mimi ninyonge sehemu Big Daddy amenyonga.
Kwa anabenuka navyo hivi, ukimuona utafikiri Masai hivi ndio yaokota vumbi lote.
Yaani mimi baba lao mimi.
Mtu hapa alikuwa yafagia barabara utafikiri nkwao. Anasema wewe apelekana na wapi na mzungu anafagia barabara namna hii, ana viatu vya Masai vimebenuka namna hii. Muulize Mama Fendi atakwambia story, utacheka ufe. Akaniambia hapa una bwana hapa. Waliniambia una bwana hapa, huyu Masai tu. Mtu anavaa midude ili inabenuka barabarani. Yaani inaonyesha show huyu. Kama ku give up mimi ingekuwa nili give up kitambo.
Basi unajua tena familia unajua wanataka ile wakiona uko na mzungu. Basi shida shida zao kwanza
Exactly. Lakini huyu alijifanya Masai, yani akajifanya mnazo, alijifanya gabwege. Unakumbuka wakati ule kukaja mpaka kukabomolewa lile lijibomu likalipuliwa pale pale karibu na Kandara pale, wakati crusade lile, wakati huo bado nilikuwa niko Kenya. Lile bufu watu wakalipuka pale kwa crusade. Basi na ile haraka haraka yake, twende twende twende, mimi bado namwambia mimi bado naoga, ndo bado najipaka mafuta, naambia ngoja kidogo, sijui bado mpaka nijipake wanja, sijui mpaka nijipake nini. Wewe niharakisha, twende, nasikia joto. Namwambia washa feni, jipepea, naambia feni haileti joto. Ananiharakisha basi ni ile kumchelewesha chelewesha kidogo kidogo ndo tutoke hivi, tusikia buf. Namwambia angalia angalia, lingetupata pale pale, imagine lingetupata pale pale na tuko twenda huko huko. Mpaka rafiki yangu mmoja namuelezea kilichonitokea na ananiambia we, yaani we ni Mungu tu alikusaidia.
Akapanda mwanadada ukipenda mwite Leila.
Huku akichambua maneno mawili matatu na mtu wake wa karibu mwite Berlin, wakiongea namna kunavyoenda mambo ya Mombasa na Ulaya. Majirani, bila kuchelewesha, hapo katikati hapo Leila aelewesha watu namna alikuwa kipota boko zamani, na hapo nywele zake kuna kipindi zilipigwa na bomu. Majirani, bila kuchelewesha, Berlin pia aeleza watu namna hakuna mzungu ana uwezo wa kukupeleka Ulaya bila kukuchunguza na kujua tabia zako. Hapo hapo majirani, bila kuchelewesha
Kweli, mzungu akuleta Ulaya hivi hivi kama huna mwelekeo kwenye maisha yako, atakutumia hela kadri unavyotaka, lakini hupandi ndege, maanake ashakuona huna future.
We kwa heri wewe.
Wazungu wanavyofanya.
Ni ukweli, kwani ni urongo?
Chai, chai yako ni kwenye kitabu.
Yaani wewe utaka kukaa nyumba 20,000 anakupatia pesa zote hazo, atakuja atakusindika.
Wengine wakiona wamelemewa sana, wanakwenda kwa waganga.
Mshuka. Chai yako ni kesho saa 2. Ngoja niandike mahali. Utatueleza vizuri. Utatueleza namna nywele zako zinapigwa na bomu. Eh? Wewe mwanamke gani unapigwa na bomu na haiwezekani. Lazima tukuande. Unaitwa Leila. Leila. Ulienda Zanzibar Leila, okay. Na Berlin. Hiyo ni chai ya kesho guys. Kesho na mapema. Haya. Kipotebo. Tuko na wewe kesho, usikose. Haya. Tuendelee sasa. Anaitwa Leila Kipotebo. Tuendelee tulipoishia. Nataka kujua jirani, mambo vipi? Niko poa. Ngoja nimjibu. Niko poa. Niko kwenye live nyingine huku. Kumbe niko moderator huko. I didn't know. Ni miaka mingi. Haya, wewe umeingia na commute. Shangazi. BBC. Si mnajipenda. Yaani hata kunisalimia uwezi, umeingia tu na commute. Shuka. Hii unajiona special. Unajiona kipotebo. Tungali hapa mnaambia hizi story, kwa nini Mwiti ananitaja kwenye mambo yao ya uganga? Why? Why ananiingiza kwenye mambo ya uganga? Haniingizi kwamba mimi narogana huko watajuana. Ananiingiza eti mimi nanyongana. Ye, tarimbo yangu hii ilotahiriwa 1992 ilotahiriwa nikiwa nimezeeka, nikanyolewa mavuzi na Mobutu Sese Seko wa Zabanga, nikayapaka Blue Band yakang'aa yakapendeza, tarimbo ikanyooka nene kidogo kwa upana, ndefu kidogo kwa upana, 8 by 6. Mimi nikanyongane. Kuja hapa, kuja hapa. Nasubiri siwezi kuingia, mimi huwa sikurupuki mpaka nione kwa huyo nani anaitwa nani, kwa hiyo blogger. Kuna blogger anaitwa Alidex amesema atapost hiyo kitu yani. Eti ni katoto hivyo. Kwani haujasikia watu wanatahiriwa wakiwa 57? Una wazimu. Kwa hiyo ukiniangalia mimi nimenunua 90. Una wazimu wewe. Mimi nakuzaa mpaka wewe na baba yako. Kaa hapo ukiniangalia yani.
Nyamaza nikusalimie kwanza.
Habari yako abujubuju? Mtoto mapaja hayo. Wow.
Kitambo nimekuopeza
Eh?
na nimekuona. Siku hizi unichukui kwa nini? Anti Nom,
Kwani vina malipo?
Anti Nom, Julia, Anti Nom, seke jual, my binod.
Sasa umekuja kuongea na mimi, kuja kuongea na ndugu zako huko.
Hello. Pole pole.
Na hizi mapaja ni wewe au sio wewe?
Boscan mama.
Maana sikuelewi.
Na si nilikuja last time na video ni nini Boscan?
Ukasema nimetu
Siwezi kukumbuka, nakutana na warembo wengi. Mimi si ndo president wa warembo.
Kabisa, hapo na hapo hujakosea.
Nikuone nipatie viewers.
Guy, acha nivae nguo basi.
Ni wewe ule wa, ni wewe unakaa Qatar?
Eh?
Ni ule wa Qatar?
Eh, eh.
Mbona umeweka hiyo picha?
Si niliweka vile tu nilifungua TikTok kitambo.
Ndio ukaweka picha mapaja yako wazi ili uweze kuiba nyege za wenyewe.
Hapana, hata sijaiba nywele ya mtu.
Uliko.
Si unaona mimi niko private.
Haya.
Acha nivae nguo basi.
Haya, niambie.
Nakusalimia tu.
Haya, asante jirani. Nakushukuru sana kwa kuja kunisalimia.
Haya.
Haya.
Niko hapa tu nasikiza udaku.
Lakini
Kwa heri. Ati lakini nini?
leo hakuna chai. Leo niko napiga story na nyinyi. Sina mambo mengi. Chai ni kesho.
Leo,
Leo niko busy, niko kwenye birthday ya wenyewe huko.
hata story tutasikiza tu, chochote unaleta tunapokea.
Haya, na mtaptap. Haya, asante sana. Badilisha hii profile picha bwana, unanipa wakati mgumu. Shuka, unajichekesha.
Sawa.
Unajichekesha wakati ungeniambia pole. Unashindwa kuniambia pole. Unatakiwa uniambie pole. Unachekesha maana yake unafanya intentionally. Unafanya mambo intentionally. Intentionally. Hicho kizungu. Ni kizungu hicho guys. Kwa sababu ingekuwa huko intentionally usingefanya hivyo. Sasa huyu karudi tena. Huyu karudi. Si mnamkumbuka huyu? Alinitia madhambi juzi, si ndio huyu? Karudi. Haya.
Mambo BK.
Salama, habari yako?
Mzuri.
Ehe, niambie. Ulipata hiyo pesa alikutumia Anita?
Ah, sikupata hata ndio nilikuja nikuambie. Sikuwa nataka kuambia but sikuwa nataka kuongelea hiyo maneno cause I'm not entitled kwa hiyo pesa juu alikuwa tu ananisaidia.
Anita alikudanganya?
But alini inbox
Ah, okay, eh.
TikTok akaniuliza kama nimepata, nikamwambia sijapata, akanitumia screenshot ya kuonyesha ati ametuma.
Aha.
Naweza kuonyesha hiyo screenshot but mi nikamuonyesha mpaka M-Pesa balance, nikamwambia sikupata. Sasa nafikiria namdanganya.
Alivyokuonyesha Okay, alivyokuonyesha ni namba yako kabisa.
Na namba nimeona ni namba yangu lakini jina ni different, imeandikwa sijui Anita Anita, so sielewi.
Haina shida, namba kama ndio hiyo, majina inakuwa ni sawa. Labda kuna fuliza, hebu tuone. Hebu nione.
Sinanga, hebu acha nifungue kamera. Sinanga fuliza, hata sijui watu wanafuliza aje. Sijawahi jaribu.
Hivi kama Anita anaweza kamonye akafanya uhuni, I don't know.
Nilichat na yeye nikamwambia sijapata. Sasa yeye ananiambia ati ametuma, ati namdanganya.
But edit,
Sasa sijui naweza ikaje hiyo screenshot uone.
ingia green screen. BK ujue editing. Kivipi? Yani mtu ambaye kwa majuu then ana edit nani?
Nitajua kuingia.
Anita huyu mmoja ambaye Mungu. Mpaka akasema atatumia watu si unga, si ndio hiyo? Akasema atatumia watu si pesa si watu 50 unga, si ndio huyo? Anawezaje kusema uongo sababu ya shilingi elfu ngapi?
Hiyo green screen. Okay, natafuta hiyo picha sijui.
Tafuta unionyeshe.
Wacha. Okay.
Afu nani attention seeker? Si tulikuwa tunamuona kwa Cindy mambo yake. Anita, kama uko hapa jitokeze ujitetee. Mpaka kesho ujitetee Anita.
Ndio hiyo inaonekana kweli?
Sioni kitu nawe. Wewe unaona, wewe mwenyewe unaona.
Inaonekana?
Sioni kitu.
Ama sijui kuweka, ndio najaribu, sijaiweka, ni mara yangu ya kwanza ndio najaribu kuweka.
Hata maandishi hayaonekani.
Nilichukua screenshot. Eh?
Hakuna kinachoonekana chochote. Kiujumla sioni kitu. Hemu nenda kwa hiyo screenshot uicrop iwe ndogo ndo uilete.
Okay, niende hapo kwa green screen bado?
Huko iliko Sio kwa green screen. Huko iliko ndio minimize.
Okay.
Iwe ndogo hivi. Wa wa wa.
God.
Anita anaweza kuwa muhuni hivyo.
Ndio najaribu kui crop, sijui yake venye itafanya. God.
Hebu fanya haraka haraka, niko kwenye mudi ya vita kidogo.
Okay. Ni venye sijui hizi mambo za kunini. Okay, God. Go to gallery and crop it. Okay. Let me try.
Una Instagram nitumie sasa hivi nikuelekeze pa kunitumia niione vizuri.
Niko na Instagram.
Aya, nitumie sasa hivi Instagram.
Niende kwa Instagram?
Sasa hivi hapo hapo ukiwa hapa hapa.
Okay, kwa hivyo niende chai.
We ingia kikombe, andika jina Bosskhan_bills.
Okay. Hata ni okay, sawa, acha niende.
Mimi tayari nishafika. Haki Anita, kama ni ukweli na nikuta ni usanii na ulivyotoa jicho kama nani hapo utanitambua. Kesho tuna chai moto moto. Be ready guys. Kutachangamka kesho. Hata hii ya waganga hawa waliopigana leo namna gani tutazungumza kesho. Leo hapa tuna relax tu. We will talk tomorrow. Ama kweli watu mtakuja kuuana bure. Nitatumia simu gani? Hii hapa inakataa, mambo ni mengi. Hii nyingine iko kwa Punisher huko. Itabidi tu nitumie hii. Niingie tu kikombe. Akishatuma au akishatuma ndo niende huko. Ngoja nirudi tu huko nisubiri. We tuma, ukishaniambia uniambie, ukishatuma nieleze. Tuma haraka haraka. Najua unanisikia chini ya maji huko. Subiri atume ndo, nasubiri atume. He. Lakini niongee leo, niongee kesho. No, itakuwa process ndefu. Akutumie then unitumie, no. By the way, na hiyo namba, hii namba unajua nitakuibadilisha jana. Hii namba ambayo umenitext nayo yani. Yeah, nilitaka kuichange. Unajua kila wiki mimi nabadilishaga namba. Ongea kidogo, naongea, subiri kwanza. Muna kiherehere sana. Haya mambo ambayo yanafanyika mnaionaje? Najua tutaongea kesho. Tutaongea kesho vizuri. Lakini haya mambo mmeyaona. Haya mambo si ya kawaida guys. Ndo nabadilisha namba na change. Naweka namba ya sehemu niliko. Unajua sasa hivi niko Turkey. Haya mambo si ya kawaida. Nawaambia ukweli. Kwa nini? Kwa nini huyu amefunga zamani, ametaka kujificha kule? Ameweka mwingine. Amerudi, amejitanga. Na huyu mwingine pia amedakia juju. Kwani wanapigana wao vita kwao kwa wao? Ina maana wanajuana. Wote ni washirika. Kuna kitu hakiko sawa hapa. Kuna kitu hakiko sawa. Najua hamwezi mkaelewa. Huyu ameenda moja kwa moja. Amefika pale. Huyu mwingine naye. Okay, Alideps naingia, nakuja kusikiliza. Huyu mwingine naye. Oh, mganga. Mambo ya wanajuana wao. Chip, chip.
Oh God baby. Ai. Waarabu wa Pemba wanajuana kwa vilemba. Mbona watu hawana imani na Mungu? Why? Ina maana wanajua wanachokifanya chini ya maji wote. Ni huyo mpasuka macho, ni huyo mwingine, wote ni wale wale. Nawaambia ukweli. Wewe Waarabu wa Pemba juana kwa viremba bwana, ushanielewa? Ushanipata mimi, ushanielewa? Kunywa maji kidogo ndugu yangu. Unajua nikwambie kitu, unanisikia? Eh. Sasa haiwezekani mwezi ukaenda mwezi unafunga safari baada ya kunyamba damu unaenda kumlilia Mungu. Jua nalo huku limezunguka limefanya unafiki kila mahali, lienda kumlilia Mungu, mwisho wa siku malaika anakuja kuleta umbea. If you know, you know. Yo, hey, nakwambia ndugu yangu, nafikiri umenielewa hapo. Eti mwezi juzi ulikunya damu ukafunga safari ukaenda kumlilia Mungu. Sasa basi, na huyu jua nalo linaleta umbea, linazungusha kila mahali, mwisho wa siku linakimbilia Mungu. Saa ngapi malaika asizunguke? Malaika alipopata umbea akauleta duniani, binadamu tukaunyata. Ndio maana sasa mjua na mwezi vimeshikana, mambo ni mengi. Ngoja ninywe kidogo chai, ni kesho. Chai ni kesho. Huu ni upendo wa agape, eh? Upendo maalum. We, huu ni nani? Huu ni nani? Ona mabloga walivyojazana hapa ye. We demu, sina kuona hapo, umeshatuma. It is not normal wewe, it is not normal. Peleka mtu Shakahola, block confirm. Block confirm. Thank you moderator for doing good job. Mnawapeleka peleka Shakahola takataka hizo zote hizo zinaleta propaganda na maneno maneno hapa. Mi niko zangu hapa, mnakuja kuna nini? Mi siwajui nyinyi wote mnaopigana huko. Shusha, nishushe tena. We, umeshatuma?
Nimejaribu kutuma, sijui kama imeenda, hebu angalia, sijui hata kutuma.
Kumanina, yani pole sana.
Nimeenda kwa Bosskhan Bills nikajaribu kutuma, sijaituma before, so nilikuwa tu najaribu, sijui kutuma.
Okay, let me see.
Kwa WhatsApp ingekuwa better.
Wewe una wazimu WhatsApp where? Mi situmii WhatsApp.
Pole pole pole.
Unatumia jina gani?
Helen Achieng.
Wana wamekuja kujaza na wengine hapa. Nina request kibao huko. Ngoja. Hey. Ona message zimekuja message watu wengi.
Imekuja. Eh?
Msinifuate huko. Msinifuate huko. Mungu wangu. La ilaha illa Allah. Hizi zote ni message.
Yangu imekuja kweli, siko sure.
Ngoja nitafute jina lako then ndo nikusearch mwenyewe yani, sababu nina message, huwa na message nyingi sana huko. Kukupata itakuwa ngumu. Niandike
Helen Achieng.
Helen
Achieng.
Achieng. Hapo mnajiita Chibela.
Achibela ni nickname.
E Mungu, si nitaanguka kwa panisha. Nitaanguka. Una profile picha gani?
Ingine but hii sura yangu tu yenye iko hapa.
Ndiyo ikoje?
Sijui naweza kuonyesha aje. Niko na top ya pink na weave ama ndio wig.
Ndio huyu.
No, sio hiyo.
Huyu sio wewe?
Ah, sio mimi.
Hiyo ndio ina pink.
Sio hiyo.
Hebu andika jina, andika jina hapo chini.
Sijui.
Wivu tena. Mbona ananiambia wivu tena? Wewe Kirima, wivu gani tena? Mbona sikuelewi? Wivu? Wivu wa nini tena? Kitu gani kinaendelea hapa? Oh, wivu. Sasa yeye ameandika wivu kwa Kiswahili, mwenda wazimu wahedi. Hebu jifunze kuandika Fardosa mkosa nyota wewe. Kidogo nikukanyage. Unieleze mimi wivu nimepata wapi? Kumbe ni wivu. Okay, nimeipata hiyo jina, ngoja niandike vizuri. Nafikiri kwa Punisher nitakuwa nimeanguka sababu nimekaa chai muda mrefu. As long as nilikuwepo hapo, so inatosha. Hata hivyo hata nikianguka it's okay then. H Achieng. So account mko wengi. Si unaambia ulivyovaa kweli, mko wengi hapa.
Nimevaa nini ya pink na si guys, siwezi kutumia hapa kwa DM ya TikTok ama ailetangi picha. Okay. Ungenielekeza kuweka hii green screen niweke. 'Cause sijui kutuma what nini Instagram, nimejaribu nikaa nimeshindwa.
I don't know what to do.
Acha nicheck.
Kazi yako ni nzito. Hemu weka hapa na kucrop kitu hujui, kila kitu hujui, lakini kutombana unajua jirani. Hiyo tu ndo tatizo.
Sasa kuicrop. Sijui nitaicrop aje?
Kinachowachekesha kitu gani hapa kama sio unafiki? Mutarogwa. Hamjasikia watu wanarogana huko nje? Mi mwenyewe sioni kitu guys. Wewe usinipotezee muda please. Hata wewe mwenyewe unajua kabisa hauoni kitu.
Okay. Si kuweka, ni venye sijaijaribu kuweka, but nilikuwa tu nataka kunini ku clear the air. Juu yeye anafikiria nikaa namdanganya nimepata na nimemwonyesha sijapata.
Okay, hebu iweke kwa story yako. Okay, nimeona uko iweke kwa, chukua hiyo nani, shuka hapa, ingia kwa story.
Yeah? Yeah?
Shuka hapa, ingia kwa story yako, status ya story ya TikTok.
Uh-huh.
Iposti hapo.
Eh.
Mimi ni view hapo.
Sawa.
Okay.
Okay.
Mungu wangu. Oh, my darling. Thank you, my sweetheart. Thank you. Appreciate you, appreciate you. Sasa. Oh, napenda hii miezi inavyowakana. Jamani ya my much. Thank you. Oh, nyota waka jamani. Makofi kwake, makofi.
Thank you, my. Oh, thank you so much. Nafikiri mi bado uchawi wao hujanifikia, na ukinifikia safari hii nitakuja hapa nivue nguo nichukue makende niwagonganisha hapa. Aha, mtoto wa kizungu huyu hapa amenitumia request. Ole kama haji na video na ana viewers wawili, ngoja uone.
Hello.
Hello darling, how are you?
I'm good. How are you?
I'm fine. Where are you from?
I'm from London. Where are you from?
We're gonna play only one, yeah? Because I was just trying to talk to my people.
Okay. Oh, sorry. I just
It's okay. Oh, you have nice, nice smile.
Thank you.
Which side of London?
Thank you for the follow. Pardon?
Which side of London?
Oh my God, guys, are you seeing how many points he's getting? Southeast. Oh, thank you guys for the follows.
Okay.
I'm guessing these are your people coming here.
I know.
Oh, thank you guys.
You're so beautiful. That one. That's why they have to come to your play your.
Thank you. Oh, thank you guys. I'm not gonna lie, I only started TikTok like a week ago.
Really? How many followers you have?
400, like 500. I only just, oh, sorry. I only used my account like for my friends and family, and I would like share posts to them, but that's about it.
Okay. Oh, that's really nice. You're doing well, by the way. You have 600.
Thank you guys. I appreciate you for the follows. Oh, 600 now. Thank you. This is all because of your people.
No way.
How many people do you have in here?
1.2
122.
Watching.
Oh my God.
Yeah.
Thank you guys. I appreciate you all.
Oh my God, we have a nice something there. I don't have to tell people. They're gonna. I have. Yo, Matiti. Oh my.
1,200 people.
Yeah. Oh.
I have no hope. I'm gonna lose now. I know I'm gonna lose, and it's fine. I'll accept the L.
Why? No. One roses, guys. Angalia mnashindwa kupata roses moja. Why, guys? Why? One roses. Anyway, it's not serious. Don't worry. Are you single? Are you married?
I'm not married. No.
Really?
I'm too young to be married.
How old are you? Sorry for asking.
I'm 23.
23?
Yeah, how old are you?
Not bad. I'm age go.
Huh?
I'm 64.
Fuck off. No way. No way. That is a lie.
Eh? What?
That is a lie.
Okay. What do you think?
30?
What?
I mean, I'm guessing you're not young, so I'd say like 30.
I'm so old. So
Someone in the chat said it's true. He is a gossiper in Kenya.
Yeah. Oh my God.
Thank you, Malos.
Umeona sasa?
I appreciate it.
Mumeanza umbea. They started. How come they come to your place and starting gossip about me?
He's snitching on you.
Why?
I don't know.
Wakenya. Wakenya lewaroga Mungu na nyinyi.
Come on, guys. Even if we can't get win this match, at least tap the screen for me, please. Someone said he stays in the UK. He is also in London. What does Komeni mean?
I don't know what they're talking about. I don't know.
Tell him Komania, Komanina.
Hey, don't say that.
He said he ain't a gossiper, he's a tea server. He is a witch doctor. Wait, what's going on? Nikki Penzi Chetu.
Yo, Mungu wa Kenya, Mungu anawaona.
Oh my God, what is going on? Ask him Kuma.
Ah,
Are you single? They're asking me to ask you if you're single.
Leave them alone. They are crazy.
They are crazy hao.
He's Tea Master. He will chamba you. What's chamba?
Wakenya muniache, mimi nimechoka na nyinyi. Ndio namna hii mnakuja kuharibiana, mnaharibiana sifa.
Oh God.
Mtoto kifua saa 6:30 mnaniharibia. Haya sasa angalieni. Anyway,
Otis. Your name's Otis.
Who told you?
Someone in the chat.
Oh my God.
Someone said, love him, please. He is give your brother. Oh, thank you. Thank you.
You
Haha.
Na amenifunga. Congratulations.
Thank you for the battle.
Nini? They follow you have 700 now.
He is nickname Onyi.
What?
Whoa, I can't even read. Ask him Guok.
Guok tena.
He is Mr. Chai.
Ah ah. What is that?
Your brother, please.
Eh?
What are you saying? They keep saying your brother.
My brother, where's my brother?
They say my brother. You want my brother?
Ah ah. Really?
He is Kitum. Oh my God.
Wakenya simwache umbea mwende mbinguni. You guys.
I'm scared to say these words just in case they're rude. I don't if I'm saying something that's rude, I apologize, guys.
What do you say? What do you say?
I don't know if I should say it. I don't know what they mean.
Yeah, go ahead.
Mboro?
Hey, don't. That they are crazy, I told you.
What does it mean?
Hey, that's private party. Mnanyega.
I need your brother.
Mnasema mambo ya mboro tena.
Apparently they're abusing you.
Eh? Who's?
Someone said to ask you if you do Forex.
What is that? I don't know even what is that, what they talking about. I told you my followers, they are crazy. It's not my followers, it's my people.
Guys, they're saying some crazy words in here. I don't know if I should say them. It's abuse.
Eh? Ngoja ni wastalk ni wa block. Okay.
No way, that's what that word means.
What they say?
He said that one of the words I said means donkey.
Donkey.
Seeing as you're here, we may as well have another rematch.
Okay, last one. Ngoja nisimdharau. Let's go. Then tuendelee then.
No, they're lying to you.
Leave them alone.
Someone said no.
They are crazy. BK niko moto. Wapi niko moto? Wapi kuna waka? Tell me.
Okay, I will. Okay, if you can put the translation to English, I will ask him as well. I will ask him in your language and then I'll ask him in English.
They know English very well, but they want just to make you feel like, I don't know how I can say. You guys, M times 3 ndo hiyo hapo. Tuendelee tusikilize. Nataka kufunguka lakini nashindwa. Wakenya nataka kuwa block one by one huko. Niko huko already.
Come on, guys. Quick, quick, quick.
Mwiti.
Three times gifting point. Someone.
Ngoja ngoja
Oh, damn. You missed it.
kwa Mwiti.
It's my love language.
Mwiti yuko wapi? Mbona simuoni? Mnanidanganya.
What does taproot mean?
Tapuru means tap tap the screen.
Oh, yeah, taproot, taproot.
Yeah. Mwiti hayuko.
What is your name?
Me? BOSSKHAN.
Yeah. They keep saying your name is
I have a lot of names. My name is Call Me BOSSKHAN, Otis, Babalao, Mr.
Thank you, Glow.
Kamau. Yeah.
Okay, so you have a lot.
I have a lot of them.
BK, BK,
Yeah, call me BK. Yeah.
BK and Otis.
Mwiti hayuko. Alinidanganya Mwiti yuko online ni nani? We, oh, alideps. Ngoja niingie kwa
Thank you, Tusi. Thank you, Rashid. Thank you, Abs.
Alideps ameniambia amepost.
Yeah, they're saying Otis, Otis. He said, love our BK.
BK, staki BK, staki story za BK. BK sasa ni yako na ni yeye ni huyo mama. Sasa yeye ana side na huyo mama. Si BK ana side nako kama mama. BK, staki story za BK. BK ana side nako kama mama. Ana side nako kama mama. BK, BOSSKHAN, nani ajui? Si ataanza kusimpia huyo mama. Si BK kwanza nilisikia hata na nini ananyonga na Nyako.
Is someone arguing with him?
Si BK ananyonga na Nyako. Kwani analisijui?
Thank you, Big G.
Unaona vile wanachekeshananga hapo.
Nice to see you again, friend.
Wakisema ati Nyako I respect. Si BK na Nyako ananyonganga.
Any can do.
Thank you, Bella. Thank you.
Pamoja. Sasa unaniambia ni hapo bwana yake.
Thank you, Mummy and Star.
Ni hapo bwana yake. Sitaki story. Sitaki story. Na wewe Nyako unikome. Mimi nilikwambia you cannot bully me.
Thank you, guys.
Nyako unikome. You cannot bully me. Nyako ameshinda akijaribu kunibully guys. Huyu mama guys.
What is going on?
Tangu akuje ameshinda akinijaribu.
Nahusika na nini guys on all katika hii mambo yote, what is going on?
Someone said to tell you sorry.
Yeah, tell me sorry. Tell me sorry.
I'm sorry.
Oh, thank you so much, dear. Thank you.
You're welcome.
This is embarrassing. This is too much. Why my name? Oh, let me repeat again. I have to listen.
BK, sitaki story za BK. BK sitaki ni yako na ni yeye ni huyo mama. Sasa yeye ana side na huyo mama.
You have a husband.
BK ana side na kamama.
Oh my God.
BK, sitaki story za BK. BK ana side nako kamama. Ana side nako kamama.
Yo.
BK, BOSSKHAN, nani ajui? Si ataanza kusimpia huyo mama. Si BK kwanza nilisikia hata na nini ananyonga na Nyako. Si BK ananyonga na Nyako. Kwani analisijui? Unaona vile wanachekeshananga hapo. Wakisema ati Nyako I respect.
Eh?
Si BK na Nyako ananyonganga.
A coffee date.
Pamoja. Sasa unaniambia ni hapo.
Hii story, this is story for tomorrow, 8 o'clock. Guys, let's meet 8 o'clock tomorrow.
Oh my God. I didn't even know you can translate comments.
Yeah, you can. Yeah, you can.
This would help so much. All these things people are saying about you.
Yeah. Oh my God. Kumbe Mwiti ameanza uchokozi.
Wow.
Karo M, umefika. Karo M watch.
Wow.
M snipe. Snipe Karo. Mwite uchokozi nimefurahi.
No, don't snipe me. You're already winning. What do you mean snipe?
Yeah, they have to do that because yeah, I am people's
Come on out! Two in a row.
Yani wewe
Right, come on, we got to do best of three now.
mzungu ameona mboka jamani. Wewe ndo unasnipe. Why you snipe?
Your people came over here.
You know is my moderator. Sasa mnanichezesha game jamani.
Oh yeah.
Mambo gani haya?
I didn't realize that one best of three.
This is the last one. I have to go to Mosheni.
Okay, fine.
Okay.
Last one, last one.
Okay.
I genuinely thought you was going to beat me.
Seba, imagine ametoka hapa ameenda kusnipe. Yani 3,000 nzima bila gloves bila nini, ili kuniumiza roho yani. Sura kama kifagio cha choo. Matako siafu wewe. Olundi. Paka mzee. Sungura mjanja. Mpuzi mkanyage mkanyageni. Kanyaga hii hapa comment section. Time 3 guys, time 3 ndio hiyo hapo. Na hivyo ndo nimemkasirisha.
What is Matako?
Matako tena. Is bam bam. Pukuchu pukuchu.
They're telling me to say that I love it.
Leave them alone.
Thank you, Big G. I appreciate you.
Yo, yo Mungu wangu we. Aki Mwiti tu anatamani niingilie hii drama.
Ndo anachotamani niingilie hii drama ya yeye na huyo mwenzake, na mi tuingie humu kilipuke. Maana mi nikiingilia kati nikivanjuga, Mwiti utapotea na huyo mwenzako wote mtapotea.
Come on, guys. Let's try and win this one too.
Mimi nanyongesha mimi Mwiti, ulinishikia miguu nikinyonga na mtu mimi. Since when?
What does Moshini mean?
Mushene is meaning gossiper, to gossip.
Oh, so the comments are right.
Yeah.
You're a gossiper. Are you known for gossiping then?
Yeah.
Oh no.
I'm gossiping someone, not you.
Come on, guys. One more rose. One more rose. Let's go.
Guys, kwa nini Mwiti aniingize kwenye hizi issue?
Thank you, guys.
Huwa simzungumzii huyo mwingine pia simzungumzii.
Time master.
Mi nanyongesha saa ngapi? Wakenya si mnachoma nyinyi nani? Mmejazana na waona. Niko kuna akaunti yangu nyingine nawaona. Nawaona. Sasa ngoja mrudi huku nikimaliza live nakuta uko block.
Come on, guys. Just one more win.
Thank you Abujubuju, thank you so much. Thank you very much, very much, very much. Thank you.
Let me translate that before I say it.
Yeah.
I can't say them. It's not letting me translate these words, guys. Can you say words that I'm allowed to translate?
Mzungu nani mbea? Hii ni
You already told me what that word means.
Yeah. Matako means pam pam paka paka chapa paka paka chapa paka cha paka cha paka cha. You know what I mean exactly.
Package, package.
I don't, in TikTok is gonna capture that word, then it's gonna be bad. They're gonna ban you.
Oh, okay. I'm not gonna say no more words. Unless I can translate it, I'm not gonna say no more words.
Yeah.
So please, only words that we can translate, guys.
Ana matiti mazuri. Thank you Abujubuju, thank you so much. So ulisema Mwiti
Don't wanna. Someone said it sounds like the night garden.
Mwiti hatuwezi kumkanyaga. Mwiti alini
Thank you, Big G.
Nikwambie ni kitu. Hata Mwiti afanye kitu gani katika hii dunia,
Let me translate.
labda avuke mpaka, lakini siwezi mjibu, na ndio maana ako allowed kunizungumzia yani. But,
This must love BK by force. We get mum.
Eh?
What does that mean?
Wakenya. Yo, Wakenya mtaniua.
I want to know what that means.
Yo.
Malos, you is right.
Amalize haraka na
Oh, thank you, Big G. We only need, oh, we need 8 more, guys. Come on. I appreciate you guys if you help out.
Huyu akiwa hayupo.
They said you are our wife now. So are multiple people's wives?
Eh?
Someone said you are our wife.
We want Queen Mother too.
You are his wife by fire, by force. Big G, thank you. He's on 6,000. Guys, come on. Don't let me lose the streak against him.
Huyu ni nani? Love you too.
Thank you guys for the follows.
Mbona nicheka ndugu yangu?
I already followed him, guys. They keep telling me to follow you.
Nicheke, mambo ni mengi hapa. But ni mrembo, hicho kifua chake tu kinanitia wazimu.
You are our mum now. BK is our Oh, we lost it, guys, but it's fine.
Win, win, win. We won.
It's okay. I want to. I'll take that. You can take the last win. Thank you so much, anyways, for the battle.
And appreciate you guys.
I appreciate you.
Kama inawezekana you can follow her. Yeah, you going to 800.
Thank you, guys.
By the way, only 200 people they follow you already.
Oh, I appreciate you, BOSSKHAN.
Yeah, appreciate you too. Thank you so much.
Thank you. Have a nice evening.
Bye.
Bye.
Okay.
Oh.
Haya, kujeni hapa munieleze. Munaenda kunitia aibu. Eh? Munaenda kunitia aibu kwa jirani. Munamweleza mambo ya matanye. Munamwambia si kipenzi. Majina yangu yote mnafunguka. Niliwatuma. Munalana. Eh?
Hivi na mimi nikitaka kuwatambulisha Queen Mother hapa. Queen Mother wa head wewe nijikune. Ay, ay, ay. Yeah! Na mimi nikitaka kuwatambulisha itakuwaje? Si nyinyi ndio mtaenda kuharibu. Unajua si hatuendi Nigeria. Si tunaenda Ulaya majuu. Sasa angalia tayari mmeshajaza mshene, mshene imejaa, mshene imejaa. Eti our wife, our bypass, bypass. Mshene, eti we are back. Lakini naye ni kama kigeugeu. Unajua nilivyomwambia naona something behind pale namna gani? Si akatoka ameenda kutengeneza matiti vizuri. Umeona alivyorudi? Unafikiri ni mjinga naye? Alivyotengeneza titi saa 6. Na mimi ndo ugonjwa wangu, sipendi kabisa yani. Kama unanipenda usinionyeshe matiti, utanichanganya, napata wazimu, nyege na hapa nilipokaa. Wao ushangae unaona hii ni pilo, nimeiweka hapa. Nafanya poa poa poa, tulia. Tulia, si kawaida. Unafikiri ni mchezo? Hii pilo imekaa hapa because of something. Hamkuona nainua na ileta hapa. Hata kunionea huruma majirani, marafiki zangu nyinyi, vipenzi vyangu, hata kunitetea. Unaona alivyoinuka, alienda huko kutengeneza, amerudi titi nafanya. Emu poa, tulia. Tulia, tulia Steve Nice, tulia. Steve Nice, tulia. Unajua wimbo wangu nimeita Steve Nice, maana haina adabu. Mbona nani haikubali? Hii nani imekataa? By the way, green, si ni greed, si ni green, si grinder, si nini. Naleta mauzauza. Hasbi Allah. Mbona inakataa? Bismillah. Mwiti anataka umsaidie vita. Mimi siwagi kwenye vita na watu. Vita ya Mwiti kwamba na mimi hii nitaianalyze kesho. Kesho ndo nitazungumza vizuri.
BK, staki stories za BK. BK sitaki ni yako na ni yeye na huyo mama. Sasa yeye ana side na huyo mama. Si BK ana side na kwa mama. BK, sitaki stories za BK. BK ana side nako kamama. Ana side nako kamama. BK, Bosskhan, nani ajui? Si ataanza kusimpia huyo mama. Si BK kwanza nilisikia hata na nini ananyonga na Nyako. Si BK ananyonga na Nyako. Kwani hata sijui? Wewe unaona vile wanachekeshananga chekeshananga hapo. Wakisema ati Nyako I respect you. Si BK na Nyako ananyonganga pamoja. Sasa unaniambia ni hapo bwana yake. Ni hapo bwana yake. Sitaki story. Sitaki story. Na wewe Nyako unikome. Mimi nilikwambia you cannot bully me.
Kesho kitawaka. Kesho kitawaka kesho. Kwa nini waniingize kwenye vita zao za uchawi? Kwa nini? Nahusika na nini kwenye uganga wao na uchawi na porogano? Nahusika na nini? Waganga wa Waarabu wa Pemba wajuana kwa viremba, wao ndo wanapigana vita. Jina langu linaingia humu ili iweje? We koma. Wewe unanitumia request nicheze game, koma. We vipi na huyu mbona ananifanyia hivi? Mara tatu yote hii nitamcharaza huyu akirudia tena. Sijui ni demu gani ananitumia request mara tatu, nakata natuma, nakata natuma. But Mwiti, you know why siwezi kuja kumpiga vita? Najua najifurahisha tu na nafsi yake. But kuanalyze pia nitaanalyze. Kesho kwenye chai ya jioni nitaingiza hii, lazima tutaikuta huko. But Mwiti why siwezi kumuaddress? The reason ni moja. Ananijua vizuri. Mimi nikiamua kukanyaga na kukanyaga mpaka mizimu ya kwenu nasimama. Na kukanyaga na kupepeta mpaka depression na kuingia. Mimi nikiamua la. Yani nitahakikisha unanyamba na kuharisha at the same time. Mkojo utapotea njia, badala ya kukojolea kwenye tarimbo unakojolea kwa mkundu ghafla. But Mwiti siwezi kwa sababu alisimama na mimi nilivyopoteza familia yangu juzi kati mwezi wa 4, juzi tu, pale ambapo maibilisi na mashetani yaliunganika yakaanza kunipiga mimi vita na kuongea mambo mabaya kunihusu mimi na familia yangu. Huo lilikuwa kwa wakati mgumu ambao wewe lala, mimi nilale. Brayo, nipe shangazi yako nilale naye asubuhi ya kuambia shughuli yangu. Unanilalisha kama we eti mimi nilale? Nipatie shangazi yako uone nitakavyomfanya. Atakupa habari yangu baadaye. Usinilaze saa hizi. Olundi, unajua niko wapi? Jua inawaka, unaniambia nilale? Mwanga mkubwa. Pole, lakini ndio hivyo uliyataka mwenyewe. So pale ambapo rais wa Mazuzu na watu wengine ambao sitaki kuwataja ni nonsense waliingilia kati, Mwiti alitengeneza video. Hapo ndo aliwini respect yangu no matter what, but aliwini respect yangu yani. Na nikaapa kwamba huyu jamaa hata afanye nini sitawahi kumjibu. I will never answer Mwiti kwa chochote kile yani. Alifungua platform yake akatengeneza video, kitu ambacho Bosskhan mnamfanyia na hivi na vile sio kitu kizuri. Aka call out watu. So tukumbuke mazuri, tusahau mabaya. Mimi ndivyo nilivyo siku hizi yani. Nakumbuka mazuri ya watu kuliko mabaya niliyotendewa yani. Mabaya yasinifanye nikasahau wema niliwahi kutendewa na mwanadamu. Ndivyo nilivyo. Kunywa chai tutakunywa, na siku zote nikinywa chai, mimi nakunywa chai siweki vitu kwa roho. Kama umenijua, siongee kitu eti kuna analyzation si namna gani. Sina chuki na mtu hapa. Mtu wangu, adui yangu ni mmoja. Mnamjua, yuko huko. Yuko hapa na Sudo, yuko hapa ananitazama. Nasikia ameenda kufanya operation ya mashavu. Mara alikuwa akilala yanapiga makelele. So nafikiri ndio kuyapiga Ozempic ya mashavu yapungue. Akirudi anarudi kipotable. Akirudi anarudi kipotable. Let's see. Maana stori za mimba zilipotea. Niliposema hakuna mimba, no way. So ndo hivyo. Mwiti kusema si na nyonga na nyongana na nani si namna gani. It's up to him. Wacha acha enjoy, ni kawaida, but siwezi mjibu kwa sababu he has my respect. Yeah. But story zao za waganga wapigane wao kwa wao huko. Mimi nataka wapigane mpaka wauane. Lela na huyo Lela Kipote mnikumbushe, nilimwandika hapo. Atatueleza namna alivyoenda Zanzibar, mambo akaivana yakashindikana. Munieleze, munikumbushe kila kitu kesho kwenye faili. Haya, ngoja niandike jina la huyu demu ili niweze. Sasa akaunti ambayo naitumia ndio iko kwa governor huko, Governor Punisher. But si nimeshakaa muda mrefu huko, si nishuke tu. Si nimesha support ya kutosha au bado? Hebu mnishauri. Tangu ngoja niangalie nilivyoingia hapa ndo nimeingia huko. Ngoja niangalie ni muda gani. Masaa mawili, nakaribia masaa mawili. 1 hour and 30, 35 minutes. 1 hour and 35 minutes inatosha kusupport mtu guys. Sio, sina ubaya. Sinatosha.
Ya, nimesha support, nimesharusha lion yangu alhamdulillah. Sababu pia yeye huni support yani. So nashindwa kufanya mambo mengine yani. So nafikiri niangushe account sasa. Nataka kumwangalia huyu Achibela huyo. Niangalie kwa sababu si, eti hapana. Wewe jana eti hapana kitu gani? Lisali moja na nusu halitoshi. Sorry. Sorry guys. Wow. Ona macho yangu yana change ghafla. Hamwezi elewa hivi vitu ni vitu gani vinaendelea hapa. Wow. Hasbi Allah wa ni'mal. Oh God. Ona. Hey. Oh. I don't know. Yani ni ghafla yani. Sijui ni kitu gani kinafanyika huko. Oh. Allahu la ilaha illa. Guys, kwaherini. Mbona ghafla? What is going on? Alhamdulillah. We? Allahu la ilaha illa huwa hayyul qayyum la ta'khudhuhu sinatun wa la nawm. Lahu ma fi samawati wa ma fil ardi man dhal ladhi yashfa'u 'indahu illa bi'idhnihi. Ya'lamu ma bayna aydihim wa ma khalfahum wa la yuhituna bi shay'in min 'ilmihi illa bima sha'a. Wasi'a kursiyyuhu samawati wal ardi wa la ya'uduhu hifdhuhuma wa huwal 'aliyyul 'azim. Qul uhiya ilayhi yastami'u nafaru min al-jinni faqalu sami'na qur'anan 'ajaba. Qul uhiya ilayhi yastami'u nafaru min al-jinni faqalu inna sami'na qur'anan 'ajaba. Aya, ngoja nishuke huko.
Shashuka huko. Nileteni upumbavu wenu mnaofanya, mtakoma. Ya kunijaribu. Hey. Nijaribuni, mtakoma. Nini mbaya? Hakuna. Ni majaribu tu mbalimbali. Nashangaa binadamu yani. But nitaelewa, nitajua. Nikitoka live nitajua, I will know what. Hiyo ni message. Ni kama message.